Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Watukufu wa Islam, katika wiki iliyopita tuliona mwisho wa qaumi Ad walipomkadhibisha Mola wao na kumkadhibisha mtume wao, na natija ya makadhibisho yao na kufuru yao ilikuwa ni maangamizo, na ili ipate kuwa fundisho kwa kila mwenye kupata ujumbe kutoka kwa mitume na kuukataa. Tukaahidi kwamba leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika kisa kilichosimuliwa tena katika Qur'an baada ya mtume Ad, baada ya mtume Hud ambao ni qaumi Ad. Tutamueleza nabiyun min anbiya'illah, nabiyun arabiyun akhar huwa Saleh. Tukasema miongoni mwa mitume ambao Abu Dharr alihadithiwa na bwana mtume kwamba ni Waarabu, mitume wanne. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hud na Saleh na Ayub na Muhammad ibn Abdullah. Baada ya kuangamia kwa qaumi Ad waliojitapa na kujinasib kwamba wao hakuna atakayekuwa na nguvu kuliko wao, man ashaddu minna quwwa, Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Na kweli Mwenyezi Mungu aliwapelekea upepo mkali sana, ulikuwa unawachukua pamoja na maguvuguvu yao juu ya hewa, unawadondosha, wanaanguka chini, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kama mtende uliokatwa kichwa. Mtende unapokuwa umekatwa ile sehemu ya juu unaanguka chini, ndo walimithilishwa na mti huo wakati walipokuwa wakidondoshwa na kukatwa vichwa vyao. Na kilichosababisha hicho, huo ni upepo tu, rih, mfululizo wa siku 8. Baada ya kuangamia hawa watu, maisha yakaendelea kama kawaida. Watu wema wale wakaendelea na ibada, ibada ambazo zilisahaulika baada ya muda mrefu, na wakaja watoto wao wakaanza kumaasi Mwenyezi Mungu tena upya. Binadamu ni mwingi wa kusahau, na hii tuliiona wakati baba yetu Adam mwenyewe alivyokuwa msahaulifu vile vile. Lakini ubaya ni kusahau katika mambo ya hatari. Unaposahau katika mambo ambayo hayatoleta madhara, ile sahau yako haitoleta madhara makubwa. Adam aligawa katika umri wake miaka mingapi? 40. Lakini akasahau. Alipokuja Malakul Maut akamwambia siku zako zimekwisha, akamwambia la, kuna miaka 40 imebaki. Akamwambia si uligawa kwa mwanao Daud? Akasema sikugawa. Fanasiya Adam. Na ndio mwendo wetu sisi. Sasa hawa mitume huwa wanakuja kukumbusha kile kilichosahaulika kikumbukwe. Na kama mitume hawapo, ulama ndio wanasimama katika position ile. Alulamau warathatul anbiya. Mtu asipojishughulisha kuwa karibu na ulama, famathaluhu kamathali albahaim, itakuwa kama sawa sawa na wanyama, kwa sababu hapati renovation ya imani yake. Na Mtume anasema mara kwa mara, jaddidu imanakum, kila mara ifanyieni upya imani yenu.
Baada ya kuwa wameendelea katika ukafiri, baada ya muda mrefu Mwenyezi Mungu akawaletea mtume anaitwa Saleh. Fahuwa Saleh ibn Ubaid ibn Masih ibn Ubaid. Jina hili ni majina ya Kiarabu. Saleh ibn Ubaid ibn Masih ibn Ubaid ibn Thamud ibn Iram. Hapa baina ya Thamud na Iram kuna jina lingine vile vile katika riwaya nyingine, Ibn Ubaid ibn Thamud ibn Athir, alafu ndo anakuja Ibn Iram, alafu Ibn Sam, alafu Ibn Nuh. Hawa ndo wazee ambao nadhani tukiwataja hivi tunakuwa tunafahamu kwa sababu ndo asli. Nuh kamzaa Sam, Sam akamzaa Iram, Iram akamzaa Athir au akamzaa Thamud, Thamud akazaa na Athir, mpaka kufika kwa Sayyiduna Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mtume Saleh kama kawaida yake aliingia katika uwanja ule ule aloingia Nabii Allah Hud. Saleh ibn Ubaid ibn Masih ibn Ubaid, huyu alikuwa pamoja na watu wake wakiishi sehemu kati ya Madinatul Mustafa na Tabuk. Kuna sehemu inaitwa Hijri, na wamepata sharaf vile vile katika Qur'ani kuwa na sura miongoni mwa sura zilizotaja habari za hawa watu inaitwa Suratul Hijr, kama vile tulivyokuwa tukisimulia Ashabul Ahqaf. Tukasema Ahqaf ni mantiqatu baina Oman wa Yaman, mantiqatu baina Oman wa Hadramut, yani sehemu ya Shihri ndo Ahqaf. Na hawa tumeshawasimulia ambao ni watu wa Hud. Sasa watu wa Hijri walikuwa wakiishi katika sehemu shamal gharbi Madina, yani north ya west ya Madinatul Mustafa. Kwa hiyo walikiishi katika Jaziratul Arabia. Kati ya Hijri na Madina ni sawa sawa, ni takriban kilomita 380 ukitoka Madina, Madina ya Mtume hii, Madinatul Munawwara, ukienda zako Hijri utakata zaidi ya kilomita 300 kufika huko. Na hizi sehemu ambazo tutazitaja hapa za Hijri mpaka leo zipo athari zake, kama vile ambavyo zipo athari za qaumi Ad na qaumi Thamud, pia vile vile athari zake zipo. Kwa hiyo tunapotaja qaumi Ad, mtume wao alikuwa Hud. Tunapotaja qaumu Thamud, mtume wao alikuwa Saleh. Kwa hiyo unaweza kukuta katika Qur'an kadhabat Ad, kadhabat Thamud. Haya ni makabila. Ad ndio katika makabila yao au wazazi wao wale wanaonasibishwa na Saleh, mzazi wake ambaye anasibishwa katika kabila lake ni Thamud, ambayo pia ni kabila miongoni mwa makabila ya Kiarabu. Tusome baadhi ya ayat ambazo zimekuja katika kisa cha Nabiyullah Saleh alayhi salam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka minal kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Awa'ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum Wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta fadhkuru alaa Allahi la'allakum tuflihun. Qalu ajitana lina'buda Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Aya hizi ni aya tunazikumbushia katika kisa cha Ad. Nimezisoma kwa sababu tutakapozisoma aya za Thamud zinafanana. Hii inaonyesha wazi kazi ya mitume haikuwa tofauti, na kama kazi ya mitume haikuwa tofauti, dini haziwezi kuwa nyingi, kwa sababu wote ilikuwa kazi yao ni moja peke yake. Na tutapata katika hizi aya tutakazosoma, Mwenyezi Mungu anasema kadhabat thamudun almursalin, watu wa Thamud wamewakadhibisha mitume, wakati watu wa Thamud walipelekewa mtume huyu mmoja, lakini Mwenyezi Mungu akaleta kwa plural almursalin. Maana yake ni kwamba man kadhaba rasulan faqad kadhaba jamia almursalin, mtu yoyote atakayemkanusha mtume huyu amewakanusha mitume wote. Hawezi kusema mimi mtume wangu katika hawa huyu tu, wengine wote siwatambui. Imani yake bado, kwa sababu katika sharti za imani an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal yawmil akhir. Sasa kama hali ni hiyo, haiwezekani katika hii dunia kuwa na dini nyingi kama Mungu ni mmoja, kama sheria ni moja, itakuwa na itijaha yetu ni moja, na wanadamu wote baba yao ni mmoja. Haziwezekani tena kuwa na dini 20, 100, 30, ngapi? Dini lazima iwe moja. Kwa hiyo watu watafute Mungu mmoja aliye dini moja, aliyewaleta mitume wakafanya kazi moja. Sasa maneno haya aliyoyazungumza Nabii Hud ndiyo atakayoyazungumza Nabii Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tusikilize aya zinazofuata. Wa ila thamud akhahum saliha, yani tulimpeleka Thamud kwa ndugu yao, tulimpeleka Saleh kwa ndugu zake Thamud, yani kabila lake na jamaa zake. Tulimpeleka nini? Ili akawe mtume awahofishe. Nini alichosema? Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh. Sawa bin sawia na maneno aliyosema Ad, enyi watu wangu, muabuduni Mola mmoja, hamna mtu mwingine, Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Haiwezekani kwamba nyinyi mfanye ibada ya hawa masanamu mkawafanya ndio miungu wenu, wanakupeni, wanakuondosheni au wanakubarikini. Hawabariki kitu hawa. Ma lakum min ilahin ghairu qad jaatkum bayinatun min rabbikum, imekuja kutoka kwa Mola wenu bayana, ubainifu. Mimi ni mtume kwenu, nimekuja kukuondosheeni mizigo ya shirki ambayo nyinyi mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Nasikiliza, angalia wajhu shaba ya hizi ayat katika suratu Al-A'raf na katika suratu Hud, utakuta risala ni ile ile. Na kwa nini inarudiwa rudiwa? Huwa maneno yakirudiwa rudiwa huwa yanachosha, lakini sio maneno ya Qur'an. Nimetoa mfano hapa kwamba imam kila siku anasoma suratul Fatiha, lakini kila mtu anaipenda na anaisikiliza na anaisoma na kuifuatilia. Qur'ani ni peke yake, na inaonyesha wazi mtume alikuwa ni mtume. Miongoni mwa dalili zake ni hii Qur'ani kuisoma. Mtume alikuwa akisoma Qur'ani, akiteremshiwa sasa hivi, akiambiwa sasa hebu isome, anaisoma kama alivyoteremshiwa na haitosahaulika tena hiyo. Kwa hiyo maneno yale yale aliyosomeshwa baada ya dakika 5 akienda kusalisha anayasoma kama alivyofundishwa na Jibril. Sasa kuna watu walidai Muhammad alitunga, haya ni maneno yake.
Na maumbile ya kibinadamu, mwanadamu hawezi kutunga, na akitunga sasa hivi mie leo na darsa hii nazungumza, alafu baada ya darsa hebu niambie, rudia tena mazungumzo uliyoyaongea vile vile, usiache hata mstari mmoja, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitaweza kufanya hivyo? Huwezi kufanya, lazima utabadilisha. Hayawezi. Hizi khutba tunazozitoa sasa hivi Qisasul Anbiya tumeshawahi kutoa zamani, miaka mitano minne tumetoa, lakini nenda kasikilize zile CD za miaka hiyo na sasa hivi utapata tofauti. Siwezi kurudia tena ikawa vile vile kama ilivyokuwa. Huu ndio udhaifu. Lakini Mtume alikuwa anaweza kusoma sura nzima, Suratul Baqara, vile vile bila kudondosha alif wala fatha wala kisra kama alivyosomeshwa. Kwa sababu gani? Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha hutosahau. Lakini kuna watu wanaitwa mustashriqin, wasema Mtume alikuwa akikaa, Muhammad anawaambia jamaa zake hiyo Qur'ani hiyo, alafu anakaa anasema maneno, anawaambia hii hadithul qudsi, kisha anakaa anawaambia tena hii sasa ni hadith nabawi. Yani alikuwa anavurumisha tu, anasema maneno anawaambia Qur'ani, anasema mengine anawaambia hadith qudsi, anasema mengine anawaambia nini, hadith nabawi. Hakuna mtu anaweza kusema maneno kwa daraja tatu tofauti akasema sasa hivi haya Qur'ani, haya ni hadith qudsi, haya ni hadithi zangu. Hakuna. Kwa aina mbalimbali. Ukisoma hadith qudsi na Qur'ani na hadithi za Mtume utapata ile mtiririko wake tofauti kabisa. Utajua hii ni Qur'ani na haya ni maneno ya Mtume na hii ni hadith qudsi. Hazifanani katika uslub, katika balagha, katika maani yake, katika badii, uzuri wa hayafanani kabisa. Na nani wanaweza kusema maneno aina tatu tofauti? Yani wana mustashriqina, yani ni makafiri wanaopinga dini, huwa mara nyingine wanaleta hoja ambazo wao wanafikiri zitatia dosari dini, kumbe zile hoja zenyewe ndo zinanyanyua kiwango cha Mtume Muhammad, zinaonyesha wazi kwamba huyu alikuwa ni mtume. Anasemaje? Wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Anasema dalili ya kukupendeni Mwenyezi Mungu amekuleteni katika sayari hii, akakuwekeni na akakupeni vitu vya kuendesha maisha yenu. Basi njoni mulete istighfar, maneno yale yale ya Nabii Nuh. Wanapita kwenye njia zile zile walizopita wenzao, na ndio maana Mtume anasema ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi sio bid'a, mimi sio kizushi, sio kituko, sikuzuka tu, mimi nawafuata ndugu zangu. Anasemaje? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika nimetumwa kuja kutimiza. Wenzangu walianzisha jengo hili, mimi nakuja kumaliza finishing ya jengo hili analimaliza Mtume, walishakwisha kujenga ndugu zake kabla. Kwa dini moja na muaskari tauhid, kambi ya tauhid ya la ilaha illa Allah ilikuwa ni moja, na kama vile ukafiri pia ni aina moja mpaka leo, japo kuna design mbalimbali. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Reaction hiyo sasa, alipoanza kutangaza Nabii Saleh, acheni miungu hiyo, masanamu hayo, mawe hayo mmeyachonga wenyewe. Wakakurupuka, wakamweka kitako, akamwambia ya Saleh, ewe Saleh, qad kunta, zamani tulivyokuwa tunakuona unavyoenukia, ulikuwa marjuwan fina, tunatarajia mazuri, maana ilikuwa hatuamrishi kitu bila kukusikiliza unasemaje juu ya kitu kile. Ilikuwa hatuamui jambo bila kukusikiliza una rai gani. Yani inaonyesha ni mtu ambaye kwanza alikulia na wao, Wakiwa wanamtegemea kwamba huyu siku za mbeleni huyu atakuwa na jambo. Ndio maana maneno haya yanasema qad kunta fina marjuwan qabla dhalik kunna na'mal fik. Kama vijana wetu tunapowaona madrasa, mashuleni, misikitini, huyu kijana huyu siku za mbeleni tunatarajia kwamba atakuwa miongoni mwa vijana wema. Ndio hali kama hiyo wanaonyesha, wanasema ni nyota inayonyanyuka sasa, na nyota njema huonekana alfajiri. Kwa hiyo walimuona akhlaq zake, wakamuona na hali ya maisha anayoishi, huyu atakuwa mtu. Na utu wenyewe kumbe ndio utume anapewa. Sasa ameshapewa, kwa nini wasimwamini? Kama mtume alivyokuwa akiitwa nani? Sadiqu al-Amin. Wanamwambia Saleh, qad kunta marjuwan, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, sisi tulikutarajia kabla ya haya unayoyasema sasa. Tizama sasa, tatina bikalam gharib, unakuja na maneno ambayo mageni kabisa. Haya unatoa wapi Saleh? Unasemaje? Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Unatukataza kuabudu miungu iliyoabudiwa na babu zetu na unatuita tumwabudu Mungu mmoja. Kwa hakika sisi tuna shaka na dini yako hiyo na Mungu wako huyo unayemtangaza. Walikuwa na shaka, na shaka ile baina tathbit au nafi, ni kweli au si kweli, tuna shaka. Mwanzo wa da'wa walikuwa wanaanza ku negotiate, wana ni kweli si kweli, nahnu nashuku fima tad'una ilay. Saleh baada ya kusikia maneno haya, na yeye akawaambia, qala ya qaum ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allahi in asaytu fama tazidunani ghayra takhsir. Wa ya qaumi hadhihi naqatu Allahi lakum ayah fadharuha ta'kul fi ardi Allahi wa la tamassuha bisu' fayakhudhakum adhabun qarib. Enyi watu wangu, nisikilizeni vizuri, huruma ya mitume hiyo. Araaitum, mnaonaje? Hebu niambieni, tizameni vizuri, fikirieni katika akili zenu. In kuntu ala bayinati min rabbi, je, kama haya ambayo ninayazungumza Mungu wangu ameniwekea wazi, niko katika haki, niko katika ubainifu, na Mwenyezi Mungu ameniteremshia rehema zake kwa kunipa utume. Jamani, mnataka nikufuateni katika ibada ya kuabudu masanamu, niache haya ninayokuelezeni hakika? Faman yansuruni, nani atakayenusuru? Kwa hakika nitapata adhabu mie wa mwanzo, na hakuna atakayeweza kuninusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ahadi. Mwenyezi Mungu ameweka heavy contract kwamba mitume wapeleke risala hii, na wasipopeleka wajiandae kujibu siku ya Kiyama. Allah anasema wala nasalanna almursalin, tutawauliza mpaka mitume, je, kazi hii wameifanya? Watasimamishwa watu, wataulizwa watu wa Nabii Nuh, hal ballaghakum Nuh, je, Nuh aliwaambia? Watasema ma jaana min nadhir, hakuja, hatukumuona. Mpaka mbele ya Mungu watasema uongo. Nuh, hal ballaghta, wewe umefikisha Nuh? Nuh atasema naam. Ni nani atakayekuwa shahidi? Sema yashhadu li Muhammadun wa ummatu, shahidi yangu kama mimi nilifikisha ni Muhammad na watu wake. Ummati Muhammad, je, hawa walifikishiwa ujumbe? Naam. Sisi tumesoma siku ya Kiyama, sisi katika ummati Muhammad atakayesimamishwa yoyote, hebu waeleze walifanya nini watu wa Nuh. Tunaweza kuwaeleza kwa sababu ya haya tuliyosomeshwa. Ndio maana Allah akasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas, nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu. Kwa hiyo hizi habari tunazisoma, Kitu kilichofuata baada ya da'wa hii ya watu wa Saleh na neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha, na miongoni mwa hizo neema subhanallah zilikuwa zinafanana, ni sawa bin sawia na neema za qaumi Ad. Qaumi Ad walikuwa wana majumba ya kifahari, na qaumu Saleh vile vile walikuwa na majumba ya kifahari. Bali wao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika kuelezea neema zake juu yao, sikiliza hii aya, anasema kadhabat thamudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'uni wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atutrakuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyunin wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim watanhituna min aljibali buyutan farihin fattaqullaha wa ati'un. Aya hizi zinaeleza neema halisi waliokuwa wanaishi hawa watu. Kadhabat thamudul mursalin, wamekadhibisha watu wa Thamud mitume, sio mtume mmoja. Ndio tumesoma kumkadhibisha mtume mmoja ni sawa sawa na kuwakadhibisha mitume wote. Ukimkataa mmoja tu umekataa wote, kwa sababu kazi yao ilikuwa moja. Idh qala lahum akhuhum Salihu, siku alipowaambia ndugu yao Saleh, ala tattaqun, hamwogopi Mungu? Inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wa ati'un, na munitii mimi. Wama as'alukum alayhi min ajrin, na tena sina mimi ninachokitaka kutoka kwenu cha ujira wowote. In ajriya illa ala rabbil alamin, ujira wangu mimi unatoka kwa Mola wa viumbe vyote. Atutrakuna fima hahuna aminin, tizama namna Mwenyezi Mungu alivyowaeka mkiwa katika amani na salama. Amani ni neema kubwa sana. Leo Somalia ni miaka 24 au takriban, amani hakuna. Watu wanaishi katika hali ya hofu kila siku, hali inazidi kuwa mbaya. Watu wanaacha majumba yao, wanaondoka kila mahali. Nchi hii ya Kiislamu tunaona vijana wetu na Waislamu wenzetu, wake zetu, ndugu zetu, vipi wanapata matatizo kwa sababu ya ukosefu wa amani tu. Jambo la kudumisha amani ni jambo muhimu sana katika nchi zetu. Anasema fi jannatin wa uyun, nyie muko katika mabustani na mito. Hapa pepo, hapa duniani walikuwa katika mabustani, mitende, majumba ya kifahari. Tena walikuwa na uwezo wa kuchonga majabali yakiwa majumba. Tunasema hii hali mpaka leo inaonekana ukipita katika miji yao, na Mtume alipita pamoja na masahaba zake alipokuwa anakwenda katika vita vya Tabuk, katika haya majumba ya watu wa Saleh, watu wakayatizama. Tunapata ibra. Ndio tunarudi kule katika darsa ya kuacha athar. Allah anasema qul siru fil ardi fandhuru. Sasa kawa ikiwa ndugu zetu kule Saudia wanazifuta athari za Mtume, wakati athari za makafiri zipo zimeachwa mpaka leo, watu wanapita wanatizama, wanapata ibra na mazingatio. Fandhuru, tizameni, kaifa kana aqibatul mukadhibin. Kuna umuhimu wake wa kutizama athari. Watu wanavuta hisia, kama ni za kheri wanapata ndani yake mauidha, na kama ni za shari pia vile vile kuna mauidha ndani yake. Kwa hiyo walikuwa katika jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim, na walikuwa katika mazao, matunda, mimea, furaha ya aliye juu. Matunda yenyewe yalikuwa tamu wanapokula. Ndivyo yanavyosifiwa katika Qur'an. Watanhituna min aljibali buyutan farihin, na Mungu amewapa uwezo wa kuchonga katika majabali mkafanya rooms za kukaa, majumba ya hali ya juu ya kifahari. Huo uwezo walikuwa nao. Watanhituna, wakichonga majabali wakifanya ni buyutan farihin, nyumba luxury kabisa.
Hizi zote ni neema za Mungu. Sasa nawakumbushe haya ili wamshukuru Mwenyezi Mungu wala wasimkufuru. Subhanallah, siku moja Nabii Saleh akasikia kwamba wamekusanyika watu wote wa Thamud katika nadi. Nadi ni kama club, mahala ambapo wanakusanyika watu wengi, maskani hivi, mahala kuna watu wa busara, watu wenye hekima, watu wote wako pale.